Bakhresa Group kupitia kampuni yake ya Said Salim Bakhresa, wazalishaji na wasambazaji wa unga bora na safi wa ngano wa Azam, imezindua kampeni ya nishati safi inayotajwa kama Azam Wheat Flour Clean Energy, mpango unaolenga kupunguza utegemezi wa nchi kwenye mkaa na kuni kwa ajili ya kupikia. Kampeni hii muhimu ni katika kuunga mkono mkakati wa kitaifa wa upishi safi na serikali wa kukuza matumizi ya nishati endelevu nchini kote. Taarifa kamili na Tumie Omari.
Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni hiyo, mkurugenzi wa uhusiano wa makampuni ya Bakhresa Hussein Suphian amesema kuwa wanaunga mkono juhudi za serikali katika kuhamasisha matumizi ya nishati bora na salama kwa utunzaji wa mazingira kwa kutumia nishati ya ethanol.
Kampeni yetu hii imelenga kushirikiana na watumiaji wakubwa wa bidhaa zetu za Bakhresa. Kama ambavyo mnafahamu, moja ya wateja wakubwa wanaotumia unga wetu wa ngano tunaozalisha ni mamalishe na babalishe wanaojishughulisha na kazi hii, na tuna wateja nchi nzima ambao wanajishughulisha na kazi hii, na unga huu kwa kiwango kikubwa wanaotumia kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na unga wa ngano. Lakini katika kufanya hivyo, wengi wao wanatumia nishati isiyo salama sana kwa mazingira. Wanatumia mkaa, wanatumia kuni ambazo kwa njia moja ama nyingine zinaathiri mazingira.
Ameongeza kuwa tafiti zinaonyesha asilimia 80 ya nyumba hapa nchini wanatumia nishati isiyo safi na salama. Kwa hivyo kupitia kampeni hii wataweza kuwafikia kwa urahisi wale walengwa ambao wamewalenga, ambao ni mamalishe na babalishe, ili kuweza kuwahamasisha kulinda afya zao ikiwemo mazingira.
Kampeni hii ambayo sisi tumekuja nayo ni kampeni ambayo inakusudia kushirikiana na wadau wetu wakubwa hawa wa mamalishe na babalishe katika kutumia majiko yanayotumia ethanol ambayo ni moja ya nishati mbadala na rafiki kwa mazingira, hizi clean energy, I mean clean cooking stoves. Na sisi tunategemea kushirikiana na mamalishe kwenye kampeni hii. Tunaanza kwa mkoa wa Dar es Salaam ambao tutafanya pilot project ya mradi huu ambao tutagawa majiko 500 na tutashirikiana na mamalishe waliopo hapa katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam.
Kampeni hii ya Azam Wheat Flour Clean Energy ina lengo la kuwafikia akina mamalishe na akina babalishe 10,000 nchini Tanzania, lakini kwa kuanza wameanza na hapa Dar es Salaam ambapo wataanza na akina mamalishe na akina babalishe 500 na lengo kubwa ikiwa ni kuhamasisha utunzaji wa mazingira, kwani wengi wao wamekuwa wakitumia nishati isiyo salama ikiwemo ya mkaa pamoja na kuni. Tumie Omar, AzamNews, Dar es Salaam.